Ya mapenzi ni kama hasira. Hasira unakasirika pale kwa sababu kuna jambo limekukasirisha. Likiondoka unaweza ukakasirika miaka 7 mfululizo. Yaani mimi leo nimeudhika, unakasirika mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mfululizo kwa miaka 7. Hakika haiwezekani. Furaha, yani wewe ukacheka, unacheka tu miaka 7 usiku na mchana, unacheka, unacheka kwa sababu umefurahi. Au huzuni, ukahuzuni kamilele, hapana. Kwa hiyo tamaa ya mapenzi ni hisia kama zilivyo hisia zingine. Kisababishi cha kutamani kinapokuja, mtu anapata hisia hizo. Kinapoondoka, hisia hizo zinapotea na zenyewe. Hivyo basi ni vema kabisa vijana wakaweza kutambua tofauti kati ya kupenda na tamaa. Tamaa huibuka na kupotea kulingana na mazingira. Tamaa yoyote, hisia yoyote, mazingira ya kukufurahisha yakitokea, unacheka na inakuja tu unacheka. Mazingira ya huzuni yakija, huwezi kucheka. Ndivyo hivyo na tamaa ya mapenzi. Kwa hiyo lazima kijana ujue tofauti kati ya kupenda na kutamani. Hebu tuangalie hiki kielelezo cha tamaa. Tuangalie kielelezo cha tamaa. Tumeona kielelezo cha kupenda cha Yakobo. Biblia inasema Yakobo akampenda Raheli, akamtumikia kwa muda wa miaka 7. Yaani anaenda anachunga mbuzi, mbuzi wanazaa, anabeba begani, anasema siku moja Raheli atakuwa mke wangu. Maana yake hakuna kisababishi kwamba kuna jambo linatokea liweze kumfanya aache kupenda.